WanawakeLive imedhaminiwa na Royco.
Royco Mchuzi Mix imekaushwa kiasili juani kwa ladha tamu zaidi ya nyama.
Karibu kwenye programu yetu ya Wadada Center ambayo inawahusu wasichana walioko katika mazingira magumu. Moja kati ya kazi ambayo wanaenda kufanya ni kazi za majumbani, kazi zenye staha. Na wasichana wengi kwa kuwa wanatoka katika mazingira magumu na wanatoka vijijini, wengi wanahitaji mafunzo ya namna ya kuweza kufanya kazi zao kwa ubora. Na moja kati ya mafunzo hayo ni namna ya kuboresha mapishi mbalimbali. Hili ni moja kati ya darasa ambalo tulikuwa tunawafundisha namna ya kuboresha mapishi yao kwa kutumia viungo vya Royco Mchuzi Mix.
Royco ni kiungo kinachotokana na viungo asilia zaidi ya 16 ambapo vinachumwa mashambani, vinakaushwa kwenye jua, kisha vinatwangwa kwa kutumia kinu ama mashine kubwa kuweza kuvisaga kwa pamoja, sababu vinakuwa kwenye wingi. Alafu ndio vinawekwa kwenye package kwa nini? Royco. Sawa jamani? Ni mchanganyiko wa viungo asilia zaidi ya 16 ambavyo vinachumwa shambani, vinakaushwa kwa jua, kisha vinatwangwa kupatikanika mchanganyiko wa Royco. Lakini kwa nini nimekuja leo na kuambia kuhusu Royco? Kwanza tutakwenda kupika mapishi ya aina mbili. Tutapika pilau ambao tutatumia kiungo cha pilau pamoja na mafuta, kitunguu saumu, kitunguu maji na Royco yenyewe. Sawa jamani? Tutapika pilau. Lakini pia tutapika nyama ya ng'ombe ambayo itakwenda kuungwa kwa kiungo cha nini? Cha Royco. Yaani tutatumia nyanya, kitunguu maji, mafuta na Royco. Huyu sufuria kubwa tutapika pilau, hapa tutapika nyama. Weka vitunguu vyote na weka vitunguu vyote. Vitunguu vikisha kuwa vya brown, dada hapa ataweka kitunguu swaumu. Wakati anaipika pishi la nyama atakwenda kuweka nini? Nyanya. Wakati sisi tunaendelea. Faida ya kwanza tumesema muonekano mzuri wa chakula chako ama mboga yako. Tutaona tutakapopika nyama yetu, tutaona muonekano mzuri wa ile mboga itakapokuwa inaonekana. Muonekano unatokana na nini? Na kiungo cha binzari pamoja na manjano ndani ya mchanganyiko wa nini? Wa Royco. Lakini faida ya pili ni uzito wa mchuzi. Uzito wa mchuzi unakuja na nini? Si lazima utumie nyanya nyingi kuweza kutengeneza uzito wa nini? Wa mchuzi. Lakini unaweza ukatumia Royco na nyanya chache na ukapata uzito wa nini? Wa mchuzi. Uzito wa mchuzi unatokana na kiungo cha nini? Nyanya, kitunguu maji pamoja na binzari ndani ya binzari nyembamba ndani ya mchanganyiko wa nini? Wa Royco. Lakini pia ya tatu ni harufu ya chakula chako ama mboga yako. Harufu inatokana na mchanganyiko wa tangawizi, mdalasini, kitunguu swaumu, giligilani ndani ya mchanganyiko wa nini? Wa Royco. Lakini faida ya nne ndo sababu tunapika. Hatuwezi kukufundisha tukakwambia faida ya nne ni ladha tamu mdomoni wakati chakula hujapika wala hujafanya nini? Hujaonja. Si ndio jamani? Na ndo sababu tutapika hapa alafu kisha tutaonja. Hatuli kushiba, tunakwenda kuonja kuona hiyo ladha tamu mdomoni ya nini? Ya Royco. Sawa jamani? Hizo ndizo faida kubwa nne: muonekano mzuri wa rangi ya chakula chako, lakini harufu, uzito pamoja na ladha tamu wapi? Mdomoni. Royco inawekwa chumvi, na ni chumvi ambayo inaonekana kabisa. Chumvi inawekwa kwenye Royco ni chumvi ambayo inasaidia Royco isiweze kuharibika. Kwa hatuna namna nyingine yoyote ya usindikaji, hatuwezi kuweka dawa humu kusema tuzuie isiharibike wala nini, kwa sababu tunasindika kiasili. Kwa tunaweka chumvi. Na tunatumia chumvi kwa sababu chumvi ni njia ya kiasili kabisa, kwa sababu hata hapo awali kwa wazazi wetu walikuwa wanachinja mifugo ili isiharibike, mambo ya mafriji kulikuwepo hakuna. Anapakwa chumvi, anatundikwa juu. Kwa na sisi tunatumia chumvi kuzuia isiharibike kiurahisi. Na ndio sababu tunakwambia kabla hujaweka Royco hakikisha chakula chako hujaweka nini? Chumvi. Weka nyanya, weka kitunguu swaumu. Na pale dada ameweka kitunguu maji na mafuta, hajaweka chumvi. Atachukua mfuniko wake, atafunika nyanya zake ziweze kufanya nini? Kuiva. Hapa sasa kwenye pilau kuna namna mbili ya kuweka Royco kwenye pilau. Namna ya kwanza ya kuweka Royco kwenye pilau ni pale baada ya kuwa ukishakoroga kiungo cha pilau kwenye maji, umekwisha kuweka, ndio unakuja unakoroga Royco unaweka. Au ukishakoroga Royco ukaweka, ndio kisha ukakoroga kiungo cha pilau kufanya nini? Ukaweka. Sawa jamani? Kwamba tunaendelea kuchanganya kitunguu swaumu, kitunguu maji pamoja na mchele wetu. Wakati huo tunaomba maji. Tunaweka maji sasa. Namna nzuri ya kutumia Royco, kwanza inabidi uikoroge kwenye maji kiasi, kisha ndio umimine kwenye nini?
Sio tu Royco, kiungo chochote kilio kwenye hali ya unga unga, kwa sababu hata kiungo chetu cha pilau lazima tukoroge kwenye maji kidogo ndo tuweke. Tukiweka ikiwa katika hali ya unga unga kitaenda kutengeneza kama mabuje mabuje. Akishajichanganya vizuri na nini? Na chakula. Kwa nini Royco tunaichanganya kwenye maji kisha ndo tunakwenda kuweka kwenye chakula chetu? Ili kuepusha mabuje mabuje, lakini pia uweze kupata hizo faida nne. Harufu isikike. Kwa mfano kama kwenye pilau nataka tuje wakati wa kula tusikie harufu, tuone pilau linaonekanaje, lakini kama haitoshi ile ladha. Wakati huo chukua nyama, weka Royco sasa. Ukiangalia kwenye bakuli unaona chumvi inafanya nini jamani? Inaonekana. Kwa atachanganya. Unaonekanaje?
Mwepesi.
Sasa tunakwenda kuweka nini? Royco. Unaonekana hata rangi yake haivutii. Na hata kunukia unasikia tu mafuta tu. Chumvi umeiona jamani? Chumvi inafanya nini? Inaonekana ki. Wengine ndio walikuwa wanasema kwamba plastiki, wengine wanakuambia hizi ndio plastiki za kusababisha nini? Kansa. Lakini hii ni nini? Ni chumvi. Changanya mchuzi wetu.
Mama pika pilau vipi? Wow.
Mashallah. Kiuhalisia chumvi ambayo iko humu inafanya nini? Inajitosheleza. Kwa nini tunasema inajitosheleza? Kwa sababu nyama tumechemsha bila chumvi. Na katika kuunga tumeunga bila chumvi, lakini chumvi iliyokuwa ndani ya Royco imefanya nini? Imejitosheleza. Ndio nakwambia hata nyumbani ukiwa unaenda kupika pishi lako kama lako, uzingatie tu kabla hujaweka chumvi, hakikisha kwanza umeweka nini? Royco. Ukiweka chumvi ukaweka Royco, hatuli. Sawa jamani? Ehe. Kwa hapa sasa mboga yetu iko tayari. Pishi tu anaweza akazima jiko, tukafunika, tukasubiri pilau letu. Tunageuza tuone limefikia so far linaendeleaje. Baada ya hapo tunakula break fupi. Baada inayofuata tunaonja. Aha, hapa sasa kwenye pilau tumetumia kitunguu maji, kitunguu saumu kidogo, kiungo cha pilau pamoja na Royco yenyewe, na pilau letu linaonekana hivi, si ndio jamani? Kwa hiyo tukisema faida nne, unapoona kuitumia Royco zinafanya nini? Zinajionesha. Tumeona kwenye mchuzi kule tumeona uzito, si ndio? Lakini pia tumeona harufu na muonekano mzuri. Lakini pia kwenye pilau muonekano pamoja na harufu zimefanya nini? Zimeonekana. Kwa hiyo tunafunika, tunasubiri kidogo kiive vizuri kabisa, kiini kiondoke, alafu tutakwenda kuonja wote kwa pamoja. Tunasema Royco mchuzi mix, ongeza pakti moja kwa nyama tamu zaidi. Royco mchuzi mix, ongeza pakti moja kwa nyama tamu zaidi.
Usikose kufuatilia madarasa yetu ya Wadada Center ili uweze kuendelea kujifunza namna ya kupika mapishi mbalimbali kwa kutumia kiungo cha Royco ambacho kinakupa ladha tamu, harufu nzuri, muonekano mzuri na kiungo cha Royco.
WanawakeLive imedhaminiwa na Royco.
Royco Mchuzi Mix imekaushwa kiasili juani kwa ladha tamu zaidi ya nyama.